Kabla tayari tunaenda. Bwana, kabla hatujaelekea kwenye shehe wangu, kwanza mimi nataka kwanza wakujue.
Ndio.
Alafu wakishakujua, inasemekana kwamba za ndani Singida Black Stars wametangaza wachezaji wao wawili ambaye ni Jonathan Sowah lakini na Serge Pokou.
Ndio.
Lakini inasemekana kwamba wale dirisha kubwa wanaenda zao Yanga, yani pale kama ni njia tu ya kupita kama vile alivyopita Mwenda.
Kwa majina kwanza, naomba nijitambulishe kwa majina kwanza, naitwa Saleh Yanga. Ni mdau wa soka kutoka Karume. Nasema ile kwanza Singida, nadhani watu wengi ile Singida hawajaijua vizuri. Na ila kuna baadhi ya watu wanaijua ile Singida. Kwamba kuna baadhi ya wachezaji wakipita pale wanakuwa yani kama vile wanapita njia tu. Ile kwa sababu ile ni Yanga B. Sasa ile kama Yanga B, Yanga kama tunamhitaji mchezaji pale, sidhani kama Mwigulu anaweza akakataa. Kwa hiyo yani nadhani hata Faisal uliona kipindi katoka alivyotoka Zanzibar. Sawa bana, alipokuja pale kakaa wiki moja, wiki ya pili karudi Yanga Afrika. Na ndio kwa sababu Yanga Afrika walikuwa wanamtaka Jonathan Sowah. Sawa walikuwa wanamtaka toka yuko Libya.
Yanga Afrika, Simba.
Achana, mimi nazungumzia Yanga Afrika tu. Hawa Simba mipango yao sijui kama wana hela usajili sijui. Sababu asilimia kubwa Simba wachezaji wao umeona kama vile wa bure bure tu wanapewa. Ila sio wa hela. Ila unazungumzia wachezaji ambao wa hela, Yanga wanakuwa wanamhitaji Jonathan Sowah kwa sababu hata nafasi yake pale Yanga mimi naiona. Sawa bana. Kwa hiyo Jonathan Sowah akaja pale, naona dirisha kubwa ili si ili dogo ili. Ili paka ikifika kubwa, mpaka likifika kubwa naona kijana anaweza akaja nyumbani.
Hili dogo.
Na yule Pokoo naye kama ataonyesha lakini. Sawa Naye anaweza akaja vile vile. Ila kwa Jonathan Sowah mimi sihitaji aonyeshe. Namjua Jonathan. Yaani kama vile alivyokuwa Jonathan Ikangalombo. Sawa, kuna Jonathan Sowah na Jonathan Ikangalombo.
Kangalombo.
Sawa, Ikangalombo kaonyesha. Sawa, MVP miaka miwili Kongo. Na ndio maana engineer alituliza kichwa. Alikuwa anahitaji winga asilia, winga pase. Engineer akaona hapana, acha niende Kongo. Na siku zote hakuna Mkongo kaja Yanga akafeli. Nadhani wewe mwenyewe unajua kina Juma Shabani amepita.
Na ndio pale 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 mnapochukua pale pale ndio mnaenda kuchukua.
Yani pale pale kwanza ile ni tawi letu vile vile. Kama hujajua ile FC Vita ni tawi la Yanga. Ile ni Yanga B vile vile nayo. Kwa chana na Singida ile nayo Yanga B ile FC Vita unavyoiona. Kwa hiyo sisi mchezaji yoyote pale FC Vita tukimhitaji lazima aje. Nadhani uliona kipindi kile engineer alikuwa anasuka timu. Walikuja kina Tuisila Kisinda, wakina Juma Shabani, Jesus Moloko, tulianza mwanzo kabisa mpaka tukaambiwa kwamba tunasajili bendi ya muziki.
Jesus Morocco.
Makolo alichachamaa kwamba hii bendi ya muziki, bendi ilivyokuja ilivyoanza kutumbuiza. Aya, ya, so ulisikia kelele bana, wanabebwa hawa. Hii timu ya serikali. Sasa ile tena masuala tena ya bendi yaliisha, mtu bingwa. Mwaka wa pili bingwa, mwaka wa tatu tena bingwa. Sasa hivi tunaona amani imetulia. Kwa hiyo nasema mimi kuelekea mechi ya kesho kwanza, hata masuala ya usajili, kwa sababu ni mengi. Nitaka kuzungumza masuala ya usajili, Yanga ni watu wengi wanawataka. Kwa hiyo nikianza kuwataja hapa nadhani hatutomaliza. Kwa sababu dirisha kubwa Yanga wana malengo makubwa, sio haya tena. Tumechukua huyu Jonathan Ikangalombo, hili dirisha dogo pamoja na Israeli Mwenda.
Kangalombo. Malengo bado.
Hili ni dirisha dogo, kwa hiyo tunasubiri dirisha kubwa. Kuna wamba wanakuja dirisha kubwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Osete. Huyo Osete wewe kamdownload, wewe mgugo tu yuko timu gani? Midfield hiyo mzima, yani huyo bwana huyo, yani huyo bwana wanasema mkata umeme. Yani huyo bwana, yani anakata umeme mpaka yeye mwenyewe anajikatia mpaka kwake analagiza, huyo mtu hatari. Yani anajikatia mpaka yeye analagiza.
Kwa maana hiyo kuna watu pale wanaondoka wataachwa.
Yani kuna watu wanaachwa na watu ambao watakaoachwa na Yanga wote, mimi nawaombeni jamani, tuweni wavumilivu. Dirisha kubwa, kuna watu tunajua mapenzi yenu, kuna baadhi ya wachezaji mtakuwa mnawapenda. Ila kwa maslahi ya Yanga na ili taifa, tunaomba tuvumilie watu wa Yanga, tuwe wavumilivu. Kuna baadhi ya wachezaji wataachwa, nyie mtaanza kupiga kelele. Kwa hiyo engineer ana malengo na Yanga, ana malengo makubwa ya kwenda kuchukua klabu bingwa Afrika. Kuna baadhi ya wachezaji namba zao hazitoshi kuchezea Yanga. Kwa hiyo engineer anataka kuleta watu, ndugu zangu. Kwa hiyo tusiangalie majina ya watu. Tumwacheni engineer atengeneze timu, kwa sababu engineer tushamkabidhi timu. Yeye ndio kila kitu. Sawa bana, ndio rais wetu. Sawa bana, rais wa Yanga ndio na rais wa vilabu Afrika. Wajiulize kama CAF wameweza kumwamini engineer. Sisi watu wa Yanga sasa sisi nani? Kama CAF wamemwamini engineer, Afrika nzima inamwamini. Sasa sisi Yanga nani? Kwa hiyo engineer tumwacheni atengeneze timu. Kuelekea mechi ya kesho. Mechi ya kesho ni kumwomba Mungu, kwa sababu watu wa Yanga leo tulikuwa tunafanya fanya usafi leo hapa Karume. Tulikuwa tunafagia fagilia makaburi. Tumepalia palia majani, tumefagia, tumesafisha vizuri makaburi, tumeweka sawa, tumetoa damu.
Sawa bana. Kwa hiyo hii kuelekea mechi ya kesho, sawa bana. Kwa hiyo mechi ya kesho inshallah kwa uwezo wake Allah, nadhani kuna tatu nimeziona.
Tatu. Mbona kila mtu tatu? Maana kila ninayemhoji anasema tatu. Nimekaa kijiweni tatu.
Sasa hao wengine wanapiga tu ramli, mimi nimempigia babu kabisa. Mimi na uhakika na tatu, nilimpigia babu kabisa. Babu kanaambia uhakika ni tatu. Na babu kanaambia zikiwa chini ya tatu basi mimi mjukuu wangu kazi siwezi. Babu siwezi kumtaja yuko wapi.
Yaani kwamba anaacha hiyo kazi.
Yaani kazi yenyewe babu anasema mikoba yote anajiuzuru, anaifungia ndani. Yaani tatu uhakika ndugu mtangazaji. Wewe ni uhakika, wewe uje.
Na hiyo tatu hiyo ametaja na magoli atafunga nani na nani au amekutajia tu ni babu?
Yani mi babu alivyoniambia kuna tatu, ila kwa mimi mwenyewe sasa naweza nikasema goli la kwanza anafunga Pacome.
Pacome.
Zizwa.
Mzee wa kuamua game kubwa.
Goli la kwanza anafunga Pacome. Yaani ile goli ninavyoliona Pacome atachukua kijiji kizima. Kuanzia mjumbe, mwenyekiti, katibu kata ndio anafunga. Nadhani magoli ya Pacome unayajua. Anachukua mjumbe, mwenyekiti, katibu kata, ndio anafunga. Bila vile waga afungagi Pacome. Mmoja unajua magoli yake ya udambu udambu. Sawa bana, goli la pili anafunga Prince Dube mwana mfalme. Prince Mpumelelo Dube anaweka goli la pili. Msumari wa tatu anamaliza nao yule yule mtoto kijana mdogo Waridi, baba harusi.
Yeah.
Wana raha sana.
Baba harusi?
Baba harusi, kasilimu, kasilimu, kasilimu.
Nini tena na
Ndio maana aitwa Waridi, kasilimu yule.
Kwani hapo wewe unamuongelea nani?
Wanamjua mwenye goli bora katika mashindano ya klabu bingwa. Sana wanamjua. Mwenye goli bora mashindano yote ya klabu bingwa, goli bora la kwake yeye. Mzize.
Mzize, bwana Walidi.
Mzize. Bwana Waridi ndio baba harusi ya shehe wangu bwana.
Bwana, kumbe yule bwana harusi.
Wewe bwana hujui?
Sijui.
Acha bwana, yule baba harusi kijana kasirimu safi. Kaja sehemu njema, kaja kutulia. Sio mwana mpira anaopiga sasa hivi.
Sasa baba harusi kwamba anaoa lini sasa? Kuja kula pilau.
Alishaoa, alishaoa, ana walini tena alishaoa. Mtu kashasilimu. Wewe unafikiri yeye alishasilimisha?
Sasa unapomuita baba harusi mimi nikadhani kwamba ndo tayari
Ya yule bwana harusi. Yaani yule bwana hivi alishaoa, huyu alishaoa bwana harusi alishaoa.
anachukua nini?
Ana mtoto wa kimanga nywele hizi. Mtoto mwana katulia sasa hivi. Wewe unafikiri vile kile zamani kile alikuwa hajaoa alikuwa anacheza mpira huu?
Na ndio maana akafungua na duka pia.
Sasa si wana kafungua duka, nataka tumpe ile gorofa yote tumpe yeye. Engineer sasa hivi kasema ile gorofa yote ile anataka ile gorofa yote waichukue ili wamfungulie yeye tu. Yani mule zifungulie supermarket za Nzinze tu mote mule.
Asiwaze kabisa kwenda Wydad.
Asiwaze kabisa kwenda Wydad sijui wapi. Kwanza huko anaenda kufa tu mdogo wangu, asiende popote, Nzinze atulie. Yaani pesa hivi anakula milioni 12, mkataba wako mpya mwakani tunauboresha mdogo wangu utakuwa unachukua milioni 25. Hawa wanakimbia kimbia huko, acha wakimbie kimbia. Ona ama Yanga anaenda timu gani? Unaona timu ya Makombo na kwenda timu ya Azam. Kama yule mtoto Faisal, ondoka Yanga timu ya Makombo nenda Azam. Waenda kula viroba vya unga haya sasa hivi. Angalia sasa hivi. Haya juzi anafurahia kombe la Mapinduzi. Sasa Faisal kufurahia kombe la Mapinduzi. Pita nao Uswahilini kombe la Mapinduzi. Wakati ile Yanga tatu kilichukua sisi lile maskini wala. Yaani Nzinze kweli ndio afurahia kombe la Mapinduzi apita nao barabarani kweli? Ndugu yangu. Faisal kapotea mdogo wetu. Yaani ingetulia Yanga mpaka leo ingekuwa mfalme. Sasa hivi ingekuwa na medali ya kafu na hii mwaka huu tunacheza fainali ya klabu bingwa naye ingekuwepo. Hii tunacheza fainali. Umeiona hii? Hii Yanga tunabonda fainali. Hii tunasubiri tu kuingiza mguu mwingine ndani. Hii mguu mmoja tushaingiza ndani. Tunasubiri tu kuingiza mguu mwingine ndani.
Kwa mguu wa pili ukiingia ngoma finali.
Mguu basi fainali. Yaani Yanga akiingia robo, Yanga huwezi ukamtoa kwenye robo. Brother, nisikilize mimi. Sawa. Na leo Ijumaa, na leo hii Ijumaa nakwambia.
Alitolewa na Wydad lakini. Alitolewa na Wydad.
Achana na alitolewa na Wydad, nisikize na leo hii Ijumaa.
Kumradhi, sio Wydad, Mamelodi.
Mamelodi walimtoa Yanga, walimdhulumu. Mamelodi alitoa Yanga, sema Yanga walizulumu Yanga na dunia nzima imeona kwamba Yanga imedhulumiwa. Mpaka wachezaji wakubwa walikuja juu, wakina Samuel Eto'o, wakina Didier Drogba, kina Yaya Toure, walizungumzia swala la Yanga kudhulumiwa. Sawa bana, wewe fainali gani ya mechi mbili? Hiyo sajua kwa favor wa Arabu. Wewe kuna fainali gani mbili? Wewe ushaona klabu bingwa lako kuna fainali mbili? Ushaona Europa League Ulaya ina fainali mbili? Hii ajili ya kuwa favor kwamba mtu akishindwa mechi hii aende kwake kazulumu. Lakini kama ikibondwa fainali mbili, fainali moja hakuna Mwarabu anaweza akachukua kombe. Ila sasa hii kwa favor wao, na ndio maana wameona wameilazimisha CAF kwa sababu hii inaona hii ligi kama vile ndoo yao. Sawa bana, ndio maana wameilazimisha CAF fainali mbili. Hebu wafanye fainali moja moja.
Lakini mbona Al Ahly toka alivyokuwa finali moja alikuwa anachukua kombe pale pale yani.
Al Ahly kipindi kile fainali moja timu zilikuwa nyingi hazijapefuka. Hasa timu za Tanzania nyingi zilikuwa bado hatujaenda kwenye mfumo wa kuwekeza. Sawa bana, maana walikuwa wanatamba kipindi kile. Mifumo mingi tulikuwa tujajua mpira wa Afrika unachezwaje. Sijui unanielewa.
Na ndio maana mimi siku zote Simba ni mtani wangu, lakini nasema Simba kuna mambo mengi huyu bwana akayavumbua. Umemwona huyu bwana? Hebu mulika, umeiona hii eh? Huyu bwana kuna mambo mengi ya Afrika huyu kanifumbulia mimi ambayo nilikuwa siyajui yeye yaani huyu kwanza sifa kubwa iende kwa huyu. Sawa bwana eh? Japo ni bwana mdogo wangu lakini kuna mambo mengi kayachimbua. Sasa hivi hata sisi watu wa Yanga tulijifunza kutokea kwao. Sio siri, tumejifunza mambo mengi kupitia Simba ndani ya miaka yake minne. Kuna mambo mengi tumeiga kwao. Sawa bana, kwa sababu kuna mbinu nyingi chafu zilikuwa zinafanywa. Sisi Yanga kweli zile mbinu kwa tuzijui. Lakini baada ya kuona Simba kaingia, sawa, na sisi tukawa tunaiga jinsi wanavyofanya. Sawa bana, Simba kucheza robo mara nne sio mchezo blaza. Mwandishi, kucheza robo sio mchezo. Hii hatua makundi tu mtu uangalie shughuli. Sasa mtu kaponda robo nne. Lazima umpe sifa yake mtu. Yaani tunaacha upenzi pembeni, ushabiki wa Yanga. Mimi ni Yanga lakini ushabiki naweka pembeni. Na wasifia Simba alichokifanya ndani ya miaka minne na mimi nimepokea kijiti. Sitaki niwaangushe. Sawa bana. Mwenzangu sasa hivi ana robo ya sita hii. Sasa kama mchele sasa hivi ana kilo 3. Kama kilo anazo hizi 3. Kwa na mimi sitaki kumwangusha huyu bwana. Kwa na mimi nataka tupeperushe bendera wote. Sawa bana, zile mbinu alizokuwa anazitumia Waarabu na sisi tunazijua. Sawa bana, tupita hapa na tunapita hapa. Pita hapa na sisi tunapita huku. Boss, unaona kuna Waarabu sasa hivi anakuja hapa Mwarabu. Unaona Waarabu anakuja sasa hivi anajificha ficha. Anakuja mafungu mafungu. Ilikuwa ishawahi kutokea hiyo. Waarabu wanakuja mafungu mafungu, wengine wanaijia Zanzibar, wengine wanapitia Bagamoyo, wengine wanatokea Mtwara, hawaeleweki.
Wanasema mnawaroga.
Ah, kuwaroga wapo na uhakika, wana ushahidi kama tunawaroga?
Wale wazee wa vitabu wale.
Hapana. Sasa kama kitabu unajiamini, si unakuja na mimi na kitabu, unakuja tu moja kwa moja nashuka airport, kitabu kipo. Sasa kwa nini unakuja kwa mafungu mafungu? Bana, Mungu wa manyani ndio Mungu wetu sote. Mungu wao wao ndio Mungu wetu sisi. Yani Mungu wao watu weupe na sisi Mungu wetu, Mungu wa manyani ndio Mungu wetu. Kwa hiyo waje tucheze mpira, waache uoga, waache janja janja. Waje kwa Mkapa, tanuri la moto lile. Mule akiingia toki mtu. Mimi nawaambia kabisa, je, jificheni ficheni ila pale msije. Yaani pale ukiingia lazima uache pointi 3. Yaani kwa Yanga yenyewe hii nataka kunahitaji kwenda robo finali. Alafu wewe unakuja unajificha ficha. Sasa nchi hii utaijia wapi wala watu wa Yanga wasijue nchi hii? Hebu niambie, nchi hii ni timu mbili tu, Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Utakuja wapi wewe ujifiche? Tuseme watu wa Yanga tusijue wewe upo wapi? Au unacheza na Simba, unakuja labda umekuja eti kwa mafungu mafungu. Hivi kweli watu wa Simba watakuwa hawana taarifa kweli kama timu ile timu ambayo inahitaji kucheza nayo ishafika nchini? Watu wanakosa taarifa. Taarifa toka siku hiyo wanakuja, si tunazo. Tunajua wamepitia huku, wamepitia huku.
Yeah.
Sawa bana eh? Tunajua. Kwa hiyo wao tunawaomba tu Waarabu waache janja janja, waje tumalizane. Ndio tunawaomba sisi waje tumalizane.
Tumalizie na hii. Mmekuwa mna maneno ya kejeli sana mashabiki wa Yanga. Mnasema kwamba bakuli lilikuwepo Yanga lakini sasa hivi limehamia Simba.
Kweli kwa kwanza ndio maana anasema bana, Simba siku zote washabiki wao wengi ndio wanakuwa wanaiponza Simba. Uongozi wa Simba uko stable, ila washabiki ndio wanakuwa wanaiponza sana Simba. Simba si unakumbuka tukio la kwanza alifanya South Africa lile? Lile waliingia na majiko ya moto uwanjani. Yeye mimi naangalia lile jiko la moto lile. Onyango anapepea kipindi kile. Wanacheza na ilikuwa Orlando Pirates eh.
Orlando, ilikuwa Orlando Pirates.
Wameingia na majiko ya moto uwanjani, wamezunguka na utamoto, ilikuwa baridi. Sasa nyie mnaweza mkalipua uwanja wa watu, unaingia na majiko uwanjani ya nini ya moto? Alafu lile jiko sasa walinzi wenyewe hawajaona, security ilikuwa kamera hazijaona. Security ndio tulikuwa tunajiuliza hawa jamaa moshi unatoka tu uwanjani.
Sasa limeingiaje ingiaje na hajaonekana?
Tukajiuliza mabwana wameingiaje na jiko? Lakini family life tukaacha ile. Kafu akawapiga faini. Sawa bana. Sasa imekuja tena hii ya juzi. Wamekuja tena kupigwa faini.
Hamtufanyi chochote, sisi ni Yanga, twatamba, tumuogopi yoyote. Wananchi mbele, Yanga mbele mbele.
Wapiga Simba waje nataka tucheze. Malizie interview wafuate.
Sasa
Umeona? Kwa hiyo ile walipigwa faini na Kafu, imekuja tena majitokeza hii tena wameenda kuwapiga wamepigana na Waarabu. Maana wale wote walifanya, Waarabu walifanya vurugu na Simba alifanya vurugu. Kama ingekuwa labda Waarabu walifanya vurugu peke yao, kweli Kafu ingewapiga wale Waarabu faini peke yao, lakini Simba naye alifanya vurugu, ndio maana naye walipigwa faini. Simba alikosea wale kuwafanyia vurugu. Japo kweli mtu anakuletea vurugu nyumbani kwako, lakini inabidi uwe stamina kwa sababu nyewe uwanja ule mmekabidhiwa nyewe na serikali. Yaani kama hivi tumeona Yanga kesho anacheza, ule uwanja uko chini yake. Tukio lolote likatokea kesho ni la Yanga. Yanga lazima wanahusika, sio mpinzani yule. Yule mpinzani hajulikani na serikali, uwanja umekabidhiwa wewe Yanga. Kwa hiyo vitu vikingoka unalipa wewe. Geti likingoka Yanga lazima mtapigwe faini. Sawa bana. Kwa hiyo Simba alikosea washabiki, na washabiki ndio wanakuwa naiponza timu.
Sawa bana. Wewe mshabiki anaingia uwanjani, mtu huyo mtu mmoja na vilevi vitatu. Huyo mtu ana keivanti. Sawa bana, na ugolo mdomoni. Anakaa inakala tena sigara kubwa. Sasa huyo mtu ataacha kungoa viti. Viti wanaona kama vile wananyanyua mabenchi wanatupiana. Kumbe viti. Kwa hiyo tunasema ushauri kama wasio wanaiponza timu kama hivyo, viongozi mpaka sasa wanakuwa wanalalamika kina Mangungu. Mangungu tala kuongea hana. Sawa bana, kiangalia timu ndio imempoza kweli, timu Mangungu timu anaipenda. Lakini je, na washabiki hao basi nao basi wao wastaarabu. Washabiki wa Simba wengi siku zote sio wastaarabu. Tunawaomba wao wastaarabu. Mbona sisi watu wa Yanga matukio mangapi tunafanyiwa hapo, sisi hatufanyi vurugu. Bana, Yanga timu ya wastaarabu. Yaani mwana Simba kidogo mwenye akili peke yake ni huyu bwana ninaye hapa. Huyu bwana unavyomuona huyu kwanza yeye hana ukabila. Huyu bwana Yanga akicheza anaenda kuisupport na wala kumsikia anapigana na mtu. Huyu bwana Simba ikicheza anaisupport. Yaani sema huyu ni mtu wa mpira kwa kiufupi. Hajaje kumshika mtu shati, hajaje kupigana na mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba watu wa Yanga, jamani, kesho tunaenda tuujaze uwanja. Sawa bana, tukateni tiketi kwa wingi. Tuujazeni uwanja ndugu zangu. Hii mechi ya kesho hii ndio fainali yetu. Tumeshavuka hapa, biashara imeisha. Yuko kwenda swala la nusu fainali kitu cha kawaida. Yaani ukiona Yanga washatia mguu mmoja, washaingia fainali, washaingia robo, basi hiyo fainali kitu cha kawaida tu. Fainali wewe tegemea ndugu mwandishi. Utakuja siku moja hapa.
Mimi nitakufuata.
Tutakuja kwenda kulipokea kombe wote. Na mimi wewe nakuita nitakupigia. Twenda kulipokea kombe pale. Na tunamuomba Mama Samia, mama yetu, rais mpendwa. Mama atuandalie eneo zuri kama pale Mnazi, sawa bana au atupe ule uwanja wa Taifa tunapoenda kulipokea lile kombe lile, sawa bana, tunaomba atupe lile dege lake kubwa, lile dege kubwa lile watu hata 300 lile. Lile tu design juu lile. Kombe la klabu bingwa liwe juu, Pacome, Aziz Ki, Jonathan Ikangalombo wawe juu pamoja, yani kama Real Madrid pamoja na kocha wetu mpendwa Bwana Saide, Bwana Ostaz Saidi.
Kama Madrid vile. Ustaz Said.
Ostaz Saidi kaleta mapinduzi makubwa sana pale Ostaz Saidi. Gusa achia mpe Azizi twende robo.
Ustaz Said.
Gusa achia mpe Azizi twende robo.
Twende robo.
Ndio mfumo wetu saizi. Gusa achia mpe Azizi twende robo. Kimpa Azizi, Azizi yeye aachii. Anakuambia mimi siachii, niacheni. Azizi achia, anakuambia mimi siachii, naweka kule. Sasa ile Azizi angeachia ile nafisi saizi tulikuwa tuna msemo mjini makolo vile wasumbufu hapa. Sura zetu tungeziweka wapi? Ile Azizi angeachia, tungeweka sura zetu wapi? Azizi kasema achia, mimi siachii. Kaweka kule. Watu tunakwenda robo. Hii robo tushaingia. Kwa ndugu yangu mimi naomba nimalize hapa. Najua nikisema sana sometimes naweza nikakosea. Mimi naomba ndugu yangu niishie hapa. Ila la kukaribisha sana, karibu Karume. Hapa nyuma kuna tawi letu la Yanga, tawi la Yanga Karume sokoni. Tunahitaji wanachama. Kwa hiyo kama wadau wote, watu wa Karume, watu wa wapi, kama wanahitaji kujiunga na tawi la Karume sokoni, karibuni sana. Tunachomoa kadi za Yanga, sawa bana, jezi za Yanga tunauza, karibuni sana. Sawa bana, tunahitaji wanachama kwa sababu viongozi wetu wametuambia tukusanye wanachama wa Yanga Afrika. Kwa hiyo na huu mfumo bado upo na sisi tunahitaji wanachama. Sawa bana, ukitaka kuisupport Yanga njoo uchukue kadi yako, uwe mwanachama kabisa halali, sio mpiga kelele tu. Sawa bana, lazima uichangie Yanga. Sawa bana, kwa sisi wengine kadi tunazo za Yanga Afrika. Kwa hiyo tunahitaji wanachama. Kwa watu wa Yanga popote mlipo, wadau, karibuni sana Karume sokoni, kuna tawi la Yanga zuri linaitwa Toroka Uje, Gusa Achia Mpe Azizi twende robo. Ndio mfumo wetu sasa hivi na tawi letu ndio jina lake linaitwa Gusa Achia Mpe Azizi twende robo. Asante sana mwandishi.
Nataka nihamie upande wa pili hapa.
Njoo hapa ucheke.
Simba Sports Club hapa. Upande wa Simba hapa bwana. Nataka nihamie upande wa Simba.
Nikupe kitu kaya au unasimama?
Hapana. Nasimama tu. Wewe kaa tu hapo. Ndugu yangu bwana, kupitia mitandao ya kijamii mmeonekana sana kuguswa na swala zima la Simba Sports Club kupigwa faini na mpaka sasa imeshachangishwa kama milioni 30 takriban. Lakini jirani zenu wamekuwa wanaendelea kutupa madongo. Wewe kwa upande wako unaongeleaje hilo swala?
Kwanza kwa jina mi naitwa Abu Simba. Nipo na mtani wangu hapa naitwa Saleh Yanga. Kiufupi kweli tukio lilotokea kipindi kile tunacheza na Waarabu sio zuri kwa mashabiki wenzangu, nikiwa natoa rai kwamba tujifunze kutokana na makosa yaliyotokea, kwamba endapo kama tukirudia inaweza ikatugharimu zaidi, kwamba tumefanya kosa moja tumefungiwa mechi mbili. Hiyo ni adhabu kubwa, kwa sababu toka Simba Sports izaliwe mwaka 36 haijawahi kucheza bila mashabiki uwanjani. Na kama kuna mtu yeyote ambaye Anaweza akaleta ushahidi mbele ya ndugu mwandishi, mimi naweza nikampinga kwa sababu toka nizaliwe naipenda Simba, nimekuwa naipenda Simba, naanza kwenda viwanjani Simba naishabikia, sijawahi kuona inacheza bila mashabiki. Ni kwa nini haijacheza bila mashabiki? Kwa sababu ya makosa yetu sisi mashabiki tuliyofanya uwanja wa Taifa. Lakini sofa hayo ni sehemu ya maisha, changamoto. Kwa hiyo tutajifunza kupitia makosa tuliyofanya, na narai tena naenda kusisitiza kwamba mashabiki wa Simba Sports tuwe wamoja, kama slogan yetu inasema nguvu moja, tutulie, tuisapoti timu tuweze kulipa hilo deni, basi maisha mengine yaendelee.
Na kwa upande wa Young Africans, mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki nimehoji, wengine wanasema sawa, Mwenyezi Mungu aibariki Young Africans, lakini kuna wengine wanasema hawawezi kuweka kinyongo eti aeke unafiki kwamba amtakie mema Young Africans. Inajulikana kwamba watani nyie bwana inakuwa kidogo vurumai. Wewe kwa upande wako Young Africans unaitakia mema au lolote limkute?
Hapo kwanza ncheke kwa sababu unajua kila binadamu anazaliwa na ana mtazamo wake binafsi, na maoni ya mtu huwezi kumzuia kamwe, labda umuue. Kwa mtazamo wangu umeniuliza, au kwa mimi mwenyewe binafsi, au kwa Simba jumla?
Kwa upande wako wewe.
Kwa upande wangu mimi,
Maana mashabiki mnatofautiana.
ya kama nilivyokueleza, mashabiki tunatofautiana na mitazamo na maono vile vile. Mimi kama Abu Simba ambao mshabiki Simba Sports bora, naingia mechi zote. Mechi za Yanga nimehudhuria baadhi ya mechi nyingi. Mechi za Simba ndo sikosekani kabisa, kila mechi huwa naenda. Kuondoa ule unafiki, kinyongo, kejeli, roho mbaya, mi Yanga naitakia ushindi kwa siku ya kesho, panapo majaliwa inshallah Mungu atajalia watapata ushindi mnono. Ya, naitakia ushindi.
Kwa hiyo unaitakia ushindi majirani zako.
Ndio. Ndio, sina kinyongo. Kwa sababu gani? Na